Hivi karibuni Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLS alitoa kauli kwamba watu waendelee kupeana taarifa kuhusu chochote ikiwemo vifo vya COVID-19 kwa sababu ibara ya katiba ya 18 inawalinda. Labda hilo unalizungumzia
Rais wa
wa TLS.
sasa unanitajia rais tena, mimi nijibizane na rais. Mtu umemaliza. Kuna mtu kasema sio watu watoe tu takwimu sio na vitu gani ni haki yao kwenye ibara ya 18. Mimi jadili mtu najadili hoja. Ibara ya 18 ya katiba imetoa haki na uhuru kwa watu kupata habari, lakini tusisome sheria kwa kutumia hisia. Sheria haisomwi kama gazeti. Ndio ujumbe wangu. Nilichokisema juzi ni kwamba kila Mtanzania ana haki hiyo, lakini hiyo haki ina ukomo. Ukienda kwenye ibara ya 30 ya katiba hiyo hiyo kuna ukomo kule umeelezwa. Huwezi kusema una haki ya kutoa habari ukatukana. Na kwanza hakuna haki ya kutoa habari ya uongo. Haki iliyopo kwenye katiba ibara ya 18 ni haki ya kutoa habari za kweli. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya kisheria. Sasa wanasheria wengine wanapotumia hisia na wanaharakati kwenye tafsiri za sheria, mimi hainihusu. Mimi nimetoa mwelekeo wa serikali. Mnayo haki kwenye ibara ya 18, lakini sio haki ya kusema uongo, sio haki ya kukashifu wengine, sio haki ya kuleta taharuki, haki ya kuathiri usalama wa nchi, public health. Sheria ya afya ya umma inasema mganga wa wilaya atangaze ugonjwa. Wewe unakwenda mwananchi tu umetoka kulima mihogo unaenda kutangaza ugonjwa, utachukuliwa hatua. Kwa hiyo nilichokisisitiza pale mimi, ibara ya 18 inatoa haki, lakini kuna ibara ya 30 inakupa namna ya kuitekeleza na ukomo wa haki yako na muktadha wa ibara ya 30. Sasa labda leo nifundishe sheria. Ulisema wewe mtu aliyosema ni mwanasheria, labda nimsaidie kuelewa sheria vizuri sasa. Maana sasa siku hizi tuna wanasheria kwenye siasa, tuna wanasiasa kwenye sheria. Mimi niko professional. Msingi wa hiyo ibara ya 30 ya nchi yetu ni ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. 19:1 mpaka 2 haki zako zinaelezwa. Ukienda 2:3 pale unaanza kuelezwa huwezi kukashifu defamation, huwezi kuathiri haya mambo ya public health yapo kwenye mikataba ya kimataifa. Haiwezekani kila mtu anatangaza Tanzania kuna wagonjwa kadhaa, kila mtu atangaze tutakaje hapa, si ndio? Kuna taratibu. Kwa nilichosisitiza mimi juzi, naomba nisisitize tena leo. Nchi yetu ina taratibu ya kutoa taarifa za serikali. Kuna wasemaji rasmi wa serikali, kuna watendaji rasmi wa serikali. Nchi yetu ina taratibu ya kutangaza labda magonjwa ya milipuko, zipo taratibu zake kisheria zizingatiwe. Na hii nilisisitiza na leo narudia tena, ndugu zangu wanahabari, nyinyi ni professionals, na ndio maana cardinal principle, kanuni kuu inayoiongoza sekta ya habari, ya kwanza ni truth, ukweli. Ndio inafuata nyingine objectivity, fairness na vitu vingi. Kanuni ya kwanza ni ukweli. Kwa hiyo haiwezekani wewe mtu sasa hivi kila mtu anayekufa ni COVID, haiwezekani. Mawakili wanakufa ni COVID, haiwezekani. Mapadri wanakufa ni COVID, haiwezekani. Watu walikuwa hawafi kabla ya COVID. Kwa sasa hivi mtu ana tatizo la moyo akifa tu ni COVID. Kwa hiyo ukiona mtu ukichungulia tu kuna maziko tayari umeibuka, bwana mtaani kwangu kuna watu wanne wamekufa na COVID. Uthibitisho nimeona tu maziko. Hatuwezi kwenda hivyo kama taifa. Wanaokufa kwa magonjwa hayo kama kanuni pia zinaruhusu. Maana kuna kanuni pia za privacy. Bado hizi ni kanuni zipo kwenye ibara ya 30, zipo kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. Zote hizi ni kanuni. Kama familia imeridhia kusema chanzo cha huo ugonjwa, sawa. Sasa tusiende tukapotezana. Msingi wa maelekezo ya serikali ni kwamba masuala ya magonjwa ya milipuko yana sheria na taratibu, sio kila mtu aamke. Wewe mwanasheria unaibuka kueleza ugonjwa wa moyo wapi na wapi? Kuna nani? Kuna heart law. Mimi nimesoma sheria lakini sijawahi kusoma sheria ya magonjwa ya moyo. Utapogoma na utaingia matatizoni. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kujadiliana, wana uhuru wa habari, wana uhuru wa kupashana, lakini uhuru huo usiende kwenye mipaka, ukavuka mipaka ya kusema uongo, kukashifu, kutangaza jambo huna uhakika nalo, umeliona tu unaona linakuwa hivi. Hapana, tutaingia matatizoni. So far niwapongeze vyombo vya habari, mmejitahidi kusimama kwenye cardinal principle namba 1, ukweli. Mtu anakuja kaitisha press karopoka, Sio lazima uandike chote. Ukweli pale ni upi? Unautafuta, una justify, unaandika. Kwa hiyo huu ndio wito wa serikali. Watu wana haki kabisa na serikali itaendelea kutoa taarifa, lakini sio kila mtu kujisemea na kuchomoka. Nasisitiza tena, hakuna sheria za magonjwa ya moyo, hakuna heart law. Nafikiri tumemalizana. Sasa mwisho kabisa ni waombe, hichi kitabu tumekikamilisha, mtapewa. Kinaeleza utekelezaji mambo mengi mpaka miaka 5 ya mwanzo ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Mtapewa leo, nafikiri wengine mlishawahi kukipata. Kuna takwimu nyingi, lakini kuna stori ya mafanikio kwa kiasi kikubwa kwenye sekta zote ambazo mpaka mwezi Novemba mwaka jana tumetekeleza. Kwa hiyo ni bure tu. Kinapatikana Idara ya Habari Maelezo Dar es Salaam na hapa Dodoma. Usije ukauziwa tafadhali. Sawa? Si mkaja mkutano ujao mkaniambia bwana kitabu kimepanda bei. Hiki kitabu kinatolewa bure. Asanteni sana, nashukuru. Au mmoja aje wa mfano wa kumpa sasa kumkabidhi kitabu achaguliwe.
Naam, mtazamaji wa TBC, bila shaka umepata wasaa mzuri wa kuweza kumsikiliza Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni.
Ya Tanzania imevionya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, watu binafsi na taasisi mbalimbali kutoa taarifa za maradhi, vifo au magonjwa bila kuzingatia misingi ya utoaji wa taarifa iliyowekwa, kwa sababu serikali ina utaratibu wake wa kutoa taarifa. Kutaka kufahamu kwa undani tamko hilo la serikali limepokelewa vipi, nimezungumza na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala, ambao wao ni miongoni mwa taasisi zilizozungumzia wazi wazi kuhusu virusi vya korona.
Nadhani kuna watu kuchanganya, kwa sababu katiba ya nchi yetu ibara ya 18 iko wazi, inasema mtu ana haki ya kupata habari, kutoa habari, kutafuta habari na kusambaza habari. Hiyo ni ibara ya 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, haijawahi kubadilishwa. Kwa hiyo kauli ya msemaji wa serikali, yeye hana mamlaka ya kubadilisha katiba ya nchi yetu. Kwa hiyo watu kama wamefiwa au wanasema kwamba wamefiwa idadi fulani ya watu inawashtua, wana haki ya kusema. Hakuna sheria ambayo inakuwa imekiukwa.
Na katika hilo Dr. Nshala, kuna hii dhana ambayo serikali imeiweka kwamba inapiga marufuku kutokana na taarifa zikisambaa mnawatia hofu wananchi.
Ndio.
Kuna ukweli wowote kwamba wananchi wanapopata taarifa za ukweli wanapata hofu, ikizingatia kwamba mataifa mengine huwa yanatoa taarifa kwa uwazi kabisa?
Hapana. Sasa mtu anapata hofu gani? Watu wasipokuwa na taarifa sahihi ndio wanapata hofu, hawajui waende wapi, wakanyage wapi, wasikanyage wapi. Hutaki watu watembee gizani, eh? Unataka watu wapite kwenye mwanga, wajue ukweli uko wapi. Kwa hiyo nadhani hii inasikitisha. Sasa sisi